Kazi inaendana na afya, na kazi mbalimbali zina mahitaji mbalimbali ya kiafya. Kwa hivyo ni muhimu sana katika mazingira ya kazi, kwenye viwanda, kwenye bandari zetu, kwenye shughuli mbalimbali, wafanyakazi lazima wapimwe afya zao, na hii itawezesha kama ambavyo daktari ameeleza kutambua kwanza kazi ile inahitaji afya ya namna gani. Inahitaji nguvu, inahitaji mtu ambaye ana mafuta mengi, inahitaji mtu ambaye ana kiwango gani cha uzito. Na hii ni muhimu kwa sababu inaweza kuwa na athari chanya au hasi katika namna ya ule ufanyaji wa kazi na namna ya ufanisi mzima wa ile kazi, lakini pia katika afya ambayo afya ya mfanyakazi mwenyewe anayefanya kazi. Kwa hiyo mimi niendelee tu kutoa rai kwa waajiri, taasisi na makampuni mbalimbali, lazima wafanye kazi kwa karibu sana na OSHA. Kwa sababu unapokuwa na wafanyakazi na ambao huna uhakika wa afya zao, hata kampuni inaingia hasara. Na ajiri leo, kesho kutwa mfanyakazi anaumwa, hawezi kufanya kazi, anatakiwa apate mapumziko, anatakiwa apatikane mfanyakazi mwingine wa kufanya kazi yake. Kwa hiyo mimi nafikiri hili ni jambo la kisayansi zaidi, kwamba kazi ina uhusiano mkubwa na afya na kazi mbalimbali zina mahitaji tofauti tofauti ya wafanyakazi na afya zao. Kwa hiyo lazima jambo hili tuendelee kulisisitiza, na jambo hili ni muhimu kwa wafanyakazi, lakini kwa kampuni husika, lakini kwa uzalishaji na tija yenyewe mahali pa kazi. Tumepewa mfano kwamba kazi zinazohusu pengine kuzama kwenye mashimo migodini au kuzamia chini ya bahari, si kila mtu anaweza kuzifanya. Kwamba kwa sababu wewe unaweza kupiga mbizi, unaweza kuvaa gesi ukaingia chini ya bahari, basi uruhusiwe kufanya hivyo. Kumbe kuna mahitaji ya kiafya. Uwezo wako wa kipumzi, uwezo wako wa uzito wa mwili, mafuta yaliyoko katika mwili, hivi vyote vinaweza vikaathiri namna mwili unavyoweza kufanya kazi katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo kubwa tumejifunza katika banda hili la OSHA. Kwa hiyo rai yangu tu ni muhimu sisi wafanyakazi na waajiri tukaendelea kuona kama hili ni jambo la muhimu sana mahali pa kazi.